Hello, karibu katika simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Niliozeshwa Mwanaume Jogoo Hawiki. Na kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe ili tuweze kuwa pamoja zaidi. Na kipande cha kwanza kisha pita na tunaanza pale tulipokuwa tumeishia. Kubwa nipe support yako kwa kulike na kusubscribe channel yetu na kutoa maoni yako, tuwe pamoja zaidi. Tunaanza pale tulipokuwa tumeishia. Wacha nikukumbusha. Nikafunga geti. Namaliza kufunga geti, naona taa za ukumbini zimezimika. Najiuliza kuna shoti na mimi, ila nafika chumbani kwangu lazima nipite ukumbini. Nasikia baridi sana, nikapita ukumbini, nikaingia chumbani kwangu nawasha taa haiwaki. Wakati nawasha nilikuwa nashangaa kwa nini taa haiwaki. Nashangaa nimekumbatiwa, nataka nipige kelele, akaniambia usiogope Tabu, kwani baridi ikutese, mimi nipo. Nimezima taa ili usiwe na aibu, vumilia. Hakuna atayejua. Da, ni sauti ya baba mkwe ananichezea maziwa yangu. Yani ndani sina hata nguo yote ya ndani, nipo na kanga tu, nimeloa sasa nafanyaje yani? Hapo ndipo tulipokuwa tumeishia kipande cha kwanza. Basi nikusihi na kukaribisha katika kipande cha pili. Hakikisha tu unakuwa nami mwanzo mwisho. Simulizi nzuri kabisa. Wacha nikuletee. Baba mkwe alikuwa anachezea maziwa, amepania kitu juu yangu. Naanza kumsukuma, ndipo akanikumbatia kwa nguvu, kitenge kikaanguka. Kumbe na yeye alikuwa na taulo tu, taulo nalo likaanguka. Nikawa nataka kujinasua kwenye mwili wake, lakini ile purukushani ikawa inaniondoa ubaridi. Baba mkwe akashika kule makalio yangu akawa anayaminyaminya, huku mdomo wake kaupeleka kwenye maziwa yangu mdogo mdogo, akawa ananyonya. Nikajikuta naishiwa nguvu, naanza kusema sitaki, lakini sina nguvu ya kumsukuma tena. Baba mkwe akahisi nimenogewa, mabadiliko ya pumzi yakawa yamebadilika. Nashangaa baba mkwe ananibeba, anasema twende nikupe penzi tamu chumbani kwangu. Tabu we, nilikuwa nakupenda siku nyingi sana. Sasa nilikuwa nashindwa tu kukuambia sababu mtoto wa rafiki yangu, ila Tabu utafurahi kwenye maisha yangu. Akanitupa kitandani, alafu chumba chake aliwasha AC kubwa na baridi kali. Namwambia baba mkwe mimi nitamwambia mume wangu. Akaniambia huyo rafiki yako mume muunganishe mambo, wewe ukai eda, akifa huyo unakaa eda ya nini wakati hajawahi hata siku moja kufanya na wewe tendo la ndoa. Da, alipoongea vile akanichanganya akili. Ina maana mume wangu anatoa siri za ndani, au huyu baba mkwe kajuaje kama kweli mimi sijawahi kufanya? Wakati najiuliza baba mkwe kani itanua miguu. Yaani nastuka sasa, nasikia ananipiga brashi sasa, yani sehemu zetu za siri zimekutana. Ananipiga brush, naanza kusikia mwili wangu unabadilika. Hali fulani inakuja, natamani mambo yale angenifanya mume wangu nimpe ushirikiano, lakini anayenifanya ni baba mkwe sasa.
Mara baba mkwe akawa ananisugua gia yangu. Aise. Nikawa namwambia, baba mkwe, niache. Umezamilia nini juu yangu? Mimi sitaki baba mkwe, mimi sitaki. Akaanza kama anataka aizamishe sasa, yani naisikia inaanza kupita, imefika nusu tu, japo sitaki lakini tamu. Kenge inakaribia kulia. Nikamsukuma baba mkwe, nikaenda nikavaa tenge, nikaenda kufungua mlango faster. Wakati nafungua mlango najiuliza, mbona sasa hivi baada ya kusikia kengele nimeweza kumsukuma kwa nini? Mwanzo nilishindwa nikiwa mjinga. Nitafanya mapenzi na baba mkwe kweli? Lakini ndio nusu ya mapenzi kashafanya, imeingia kwangu nusu. Nikafungua geti huku nanyeshewa na mvua. Mume wangu anarudi, nashangaa mbona kawahi kurudi. Akaingia ndani, mimi nikafunga geti. Nikaenda kuchukua maji nitawaze, nikaenda chooni na washe taa haiwaki. Ndio naijua inapokaa, nikaifuata. Nikachukua maji ile nachuchumaa, nasikia mwagia tu na kunawisha fasta ukalale na joka la kibisa. Nikaona hapo huyu baba yule mtoto akija akinikuta mume wangu atasema mimi tu ndio mkorofi. Sababu jana nimemsumbua nikamwaga maji baba mkwe akanichamba, yani anajua kuchamba uchi wa mwanamke kama mwanamke mwenyewe. Lakini kwa wale wasiozoea kuchamba, wanajua kuchamba ni kumchambua mtu kwa umbea. Nikanyanyuka nikaenda chumbani nikamkuta mume wangu kajifunika shuka. Hilo namwambia mume wangu, nasikia baridi sana, kunjua shuka kidogo niingie unikumbatie. Naye mume wangu akasema, nenda kabatini kachukue shuka yako, alafu tabia ya kukaa uchi kama mtoto sipendi. Kwa nini huoni aibu? Wewe si mkubwa? Tabu mimi nikamwambia, sasa nitakuoneaje aibu mume wangu? Si unajua mvua imenyesha, nasikia baridi, naomba unikumbatie. Mume wangu akaamka kitandani akaniambia, nakuja kukupa joto sasa hivi. Nikafurahi kimoyo moyo nikisema, da, hatimaye leo ndio nafanya tendo la ndoa na mume wangu. Naona kaenda kukojoa, yani kaenda kujisaidia haja ndogo ili aje anipe utamu wangu. Basi nikalala na waza staili nitazompa, nishampangia staili leba ya watoto wanaojifunza mapenzi, ndio wanatumia leba staili au maarufu kama kifo cha mende. Moyoni nasema akija naanza kula koni yake. Alafu staili ya kwanza namsusia yote yako, ya pili na ikalia, ya tatu nampa mwendo wa mateka na kuja kumaliza sambusa staili. Roho yangu itakuwa shwari huku najigusa gusa sehemu yenyewe inayohusika kwenye tendo. Mara nasikia mlango unafunguliwa. Nikasema kimoyomoyo, inakuja sasa, naanza koni kwanza, aina ya kuremba, haina haja ya kuremba. Cha ajabu mume wangu kaja na jiko la mkaa. Kumbe alienda kukoleza mkaa, ananiambia, aya, jiko ili hapa na moto umekolea, lisogeze upate joto, mimi nalala, sitaki usumbufu. Nilishangaa sana kumuuliza, natamani kuwa wewe kwani una tatizo gani? Lakini nahisi litaleta ugomvi, alafu huku mimi ni mgeni, sio kwetu Tanzania.
Namkuta anaongea peke yake. Yaani hii mvua haina maana, imeondoa daraja, imefanya nisiende kazini. Da, sijui kesho itakuwaje kazini. Mimi nikachukua suruali, koti nikavaa, nikapanda kitandani, nikalala huku nasema hivi, wazazi wangu wameniwezesha kwa mwanaume huyu sababu nini hasa? Na kwa nini? Siku ile tuliambiwa tule kiapo kupitia vitabu vya dini, lakini baba mkwe alibadilisha vitabu akaweka vya hadithi. Mara usingizi ukanipitia asubuhi, nikaamka nikawapikia chai, nikapika na chapati. Wakala, tukala pamoja. Tulipomaliza nikaosha vyombo, nikarudi chumbani nikalala na waza tu. Mama wangu akaniaga mimi naondoka. Nikamwambia sawa, kazi njema. Akaondoka, mimi sikwenda kufunga mlango. Akaondoka, mimi sikwenda kufunga mlango, nikawa nimelala usingizi ukanichukua. Nikastuka kusikia dole linapekechua chupi yangu. Nafumbua macho, baba mkwe ananiambia, milango nishafunga, ngoja tuendelee tulipoishia jana. Aisee. Nikabana miguu ile kidole lisiingie ndani. Wapi? Nikasikia lishapita linazingua sasa ndani. Linazungusha. Namwambia baba mkwe mimi sitaki. Bado anaendelea na kazi yake mbaya. Akanileta mdomo wake mdomoni kwangu. Nikafumba mdomo, nataka nipe denda. Basi huku nimefumba mdomo, huku dole linaongeza spidi, yani kuendelea kule. Nikaona baba mkwe naona kazamilia kabisa, akanitanua miguu kwa nguvu, alafu akaingia kati yangu ya mapaja. Baba mkwe ana makusudi, alafu anaonekana mjuzi wa mambo, akawa anaminyaminya maziwa yangu huku anakatika kiuno. Jani baba mkwe, mwili unatamani umpe ushirikiano, maana nina hamu kweli kweli, lakini moyo unasema utakuja juta. Nikaanza kuufuatisha moyo, kukataa ujinga alionidhamiria baba mkwe. Nikawa namsukuma, naona baba mkwe ananizidi nguvu, anaweza akafanikiwa kuniingiza mpini wake, maana kasha nikunja, alafu kapeleka mdomo kwenye maziwa yangu, ana yanyonya, maana nguo ishavuka. Oh, asante ambao mnaendelea kufuatilia hii simulizi. Nguo ishavuka kwenye timbwili timbwili, nahisi kunyegeka, yani kama nimemruhusu anitoe nyege. Nikaona haiwezekani, huyu ni mkwe wangu, alafu hivyo mwanaume ana aibu, ndio maana anaweza akakwambia twende kwenye jumba bovu tufanye. Nikaona hapa nifanye kazi ya ziada, nisikilize mwili. Nikamng'ata meno baba mkwe ya kifua kwa nguvu mpaka akaniachia. Akashikilia kifua chake ananiambia sawa sawa, wewe umeamua kuning'ata, yani sawa, mimi naondoka.
Akija mumeo namwambia baba yako, mwambie baba yako kakasirika sana, alafu sababu ya kukasirika utajua mwenyewe, umwambie nini. Mimi naondoka. Nilinyanyuka nikaenda kuoga kwanza, alafu nafikiria hivi baba mkwe katoka Tanzania kaja Kenya, nia yake anifanye mimi upumbavu huu au ana nia gani? Maana ajitambui kuwa mimi ni mke wa mwanae au da. Nilishinda bila amani kwenye moyo wangu, nikiwa nawaza kwa nini baba mkwe alitaka anibake. Najiuliza nimwambie mume wangu au niache kama ilivyo. Nikapata jibu, niache kama ilivyo, maana hajafanikiwa kunibaka. Basi mume wangu akarudi, nikamwekea maji chooni. Kitu alichonishangaza, aliniambia toka nje, nataka nibadilishe nguo. Nilishangaa sana huku natoka nje, yani huyu mume wangu kanichukulia mimi nitamchungulia au ana nini kwani? Mbona ananichanganya akili? Moyoni nikasema leo nitamwambia ukweli mume wangu, naomba unifanye sasa, nisipomwambia yeye namwambia nani? Alipomaliza kula, alipopanda kitandani, nikamwambia mume wangu, mimi naomba leo unifanye, yani nina hamu ya tendo la ndoa. Nashangaa mume wangu ananifokea kwa sababu unakaa bila kazi hapa nyumbani, unawaza tu ujinga, yeah? Sasa kesho nitakutafutia kazi ya kufanya, nitakutafutia cherehani uanze kushona nguo, sawa? Nikamwambia mume wangu, mimi sijawahi kushona, sasa nitashonaje? Akaniambia sasa nenda kalale chumbani kile, chumba kile, mimi sitaki usumbufu kabisa. Sitaki usumbufu, narudia kwa msisitizo, sitaki usumbufu. Nikashangaa mume wangu, kwa nini? Au ni mgonjwa wa akili au? Nikaenda kwenye kile chumba kulala. Asubuhi mume wangu akaja kuniamsha, akaniambia wewe chukua nguo zako, utalala huku huku na mimi nilale huko, sitaki usumbufu, nina mambo mengi sana kwenye kichwa changu. Sasa niliumia sana, yani sana, kuona kuwa mimi nafanyiwa hivi na mume wangu. Ani ni nani na niko nini? Nitamuomba ushauri juu ya swala hili, maana limekaa vibaya sana. Naanzaje kumwambia mtu nina miezi miwili na nusu mume wangu hajanifanya tena toka anioe? Hivi si swala la aibu sana hili? Basi mume wangu akarudi akanipeleka kwa fundi nguo anifundishe kushona. Alikuwa ni mvulana hivi wa makamo. Kweli nikaanza kujifunza kushona pale kwake. Ananifunza kukata nguo. Kweli nafanya juhudi nijue ili nipate fani niwasaidie wazazi wangu. Sasa wazo la kutafuta kufanya kweli lilipotea kichwani mwangu. Nikawa simsumbui mume wangu, yeye analala kwake na mimi nalala kwangu. Ikaenda miezi miwili, mimi naanza kujua kushona. Yule fundi akaanza kunitongoza. Nikamwambia mimi nimekuja kujua kushona, si mambo hayo. Fundi akawa anaanza tabia ya kunishika kiuno kwenye mbavu zangu, ananitekenya mimi na kuwa mkali sana, maana sipendi hiyo tabia. Fundi ananiambia naomba tutafanya hata na kondomu, mwenzio nakupenda sana. Nimeshindwa kuvumilia. Nimewaza kuvumilia kipindi kile na kufundisha kushona, Sikutaka uchanganye masuala ya ufundi na mapenzi. Naomba uniamini. Hatojua mtu yeyote, amini hilo. Nikamwambia hapana, mimi ni mke wa mtu, naheshimu ndoa yangu, naomba iwe mwanzo na mwisho tena kuniambia masuala haya, na kama utaendelea nitamwambia mume wangu. Fundi ananiambia sawa, nimekuelewa, sitakusumbua tena, bali wewe ndio unausumbua moyo wangu. Da, sawa tu, nitafanya je na wewe hautaki. Basi siku kama tatu fundi ananifundisha kama zamani, yani ananifundisha dakika 2 tu, siku inapita. Yani hanifundishi kama zamani, dakika 2 kwa siku sasa. Siku moja sisahau, yani siamini macho yangu, fundi kaja nyumbani usiku anamwomba mume wangu hifadhi ya kulala kwake. Mafuriko yamejaa, yani mpaka kwenye nyumba aliyopanga. Sasa akawa anaomba alale hadi hiyo kesho aende kwake. Sasa mume wangu alichomwambia fundi, wewe sababu unashinda na mke wangu kwenye kumfundisha kushona, basi sio mbaya, leo mtalala wote. Aise. Mimi Tabu nilishtuka moyoni, nasema huyu mume wangu anazo akili kweli? Yaani mimi nikalale na fundi, alafu fundi huyu ni mwanaume, pili ndio ananitongoza, hivi kweli nikalale naye kitanda kimoja? Aise, hii si sawa. Ndio kubakwa huku. Mume wangu akamwambia fundi chumba kile kalale, alafu akaniambia mimi nenda kalale. Mimi nikawa kama nimepigwa na butwaa. Mume wangu akanishika mkono akanipeleka chumbani mule alipo fundi. Alafu akasema yeye anaondoka, atarudi kesho. Akanifungia mlango, yani nipo chumbani mimi na fundi. Na fundi kanivuta kitandani akaniambia, nimetembea na mpira leo, naomba unipe penzi. Kweli nina hamu ya kufanya seksi. Je, nafanyaje? Huu sio mtego? Wakati nawaza nimpe jibu gani fundi, alipeleka mkono wake moja kwa moja kwenye K. Yaani mkono wake uligusa kabisa gia yangu jamani. Da, yani kumbuka simulizi yetu inakwenda kwa jina la Niliozeshwa Mwanaume Jogoo Hawiki. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha tu una subscribe tu wote. Hilo tendo lakini si kwa mtu yoyote zaidi ya mume wangu. Nikasema kimoyomoyo, nisikilizie hapa, mkono wa fundi nitashindwa kuutoa mwishoni. Nimsingizie shetani uzembe wangu. Nikawa siongei na utoa mkono wa fundi kwenye uchi wangu. Naona kazamilia kashanitia kidole, kipo ndani, kinaanza kuzunguka kwenye K yangu. Nilikasirika sana kuona fundi kafanikiwa kunitia kidole. Moyoni nikasema hapana, hapa sikubali afanikiwe kufanya mapenzi na mimi. Na msukuma ana nizidi nguvu, kidole ndio kinazidi kuzunguka kwenye uke wangu. Nikafanya maamuzi magumu, nilimtia kidole cha matako. Fundi akaruka akaniachia. Akasema, mambo gani unaniletea huku? Kutoa mkono wake kwenye uke wangu. Nikamwambia mimi sitaki ujinga, umeelewa? Sipendi mazoea kwenye mwili wangu. Tena usije ukanigusa tena, utanipa kesi, nitang'oa makende yako, sipendi upuuzi mimi. Fundi akaogopa, Akaniona mimi mwanamke wa ajabu sana, wengine ukiweza kupitisha tu kidole wameshashawishika, anamsingizia tu shetani, anakubali kufanya mapenzi. Sasa mimi nikawa nawaza, sasa hivyo huyu mume wangu kweli yupo sawa kichwani au amevurugwa au ana nini kumruhusu huyu fundi kulala na mimi? Ananichukuliaje na malengo yake ni yapi? Maana mlango kafunga. Kwa kweli usingizi sijapata, na muwaza mume wangu akilini mwangu juu ya akili yake ni nini. Asubuhi kurudi katufungulia milango, alafu ana hata wasiwasi. Alichonishangaza zaidi, ananiambia mpelekee maji ya kuoga fundi akaoge ili muende kazini. Muende kazini na fundi. Nilimwambia mume wangu hiyo sio heshima nzuri, mimi kumpelekea maji fundi ya kuoga. Naye chumbani kimoja, sikupenda wewe ndio umenivuta kwa nguvu, ila sijapenda hicho kitendo. Akaniambia wewe ni mke wangu, fata kile ninachokwambia, nenda kampelekee maji fundi akaoge, mimi ndio nimesema. Basi nikabeba ndoo ya maji napeleka chooni. Nashangaa fundi ananifuata nyuma nyuma. Mimi nafungua mlango wa choo, nainama naweka maji, fundi akanichoma kidole cha ukeni. Nilishtuka nikamwangalia kwa hasira, huku yeye anatabasamu. Nilimpa kibao kimoja cha uso wakati anashika uso, na mimi nikamchoma kidole, yeye akaruka. Mziki wa kimya kimya, hakuna anayepiga kelele. Nikatoka chooni, fundi kanuna. Moyoni nikasema nitakuharibu wanaume wako. Mimi sio mjinga kuchomwa chomwa kidole. Nikubali, kwani kidole umeuseme mpaka usimame ndio uingie, na mimi si ninacho. Akanichoma na mchoma. Narudi ukumbini, namwona mume wangu anaongea na simu. Mimi nikakaa pembeni na msikiliza anaongea. Alipomaliza akaniambia inabidi kesho uende Tanzania, mama yako anaumwa sana, ukamwangalie nini kinamsumbua. Kumbe baba kasharudi, yupo Tanzania, anazeeka vibaya. Moyoni mwangu nikasema afadhali nirudi Tanzania nimuulize mama kuhusu mume wangu ana nini. Mimi maana nitamwambia mama, nitamwambia ukweli, siwezi mficha, hii si ya kawaida. Sasa kama hatufanyi tendo la ndoa, mtoto tutapataje? Nikaanza kufanya usafi kwanza ndani pale, huku najipa nguvu, mama yangu atapona na mimi kesho nitamuona. Nikawa napiga deki nimeinama, mume wangu amesimama nyuma yangu ananikatia tiketi kwa njia ya simu. Anakata tiketi kwenye basi la Dar Express. Basi yule fundi akatoka chooni akasimama na mume wangu. Akawa anamwambia mwanafunzi wako kesho anasafiri, ndio namkatia tiketi hapa, anaenda Tanzania. Sasa mara nikasikia kidole pyu, nimepigwa. Nikastuka moyoni, najiuliza ni mume wangu au huyu mjinga kanitia kidole. Nilitamani nimuulize mume wangu, nikaona isiwe tabu, nikaacha kuinama kufanya usafi. Moyoni nikasema kama ndio huyu fundi atakuwa shoga, anasikia raha anavyochoma kidole, na yeye nazidi kuwa mtu wa mawazo ya kijinga. Basi usiku ulipofika, fundi aliondoka kwao kuelekea kwao, nikabaki mimi na mume wangu. Nikamwambia mume wangu leo tulale wote.
Nia yangu usiku nimshike uume wake, nijue kwa nini hataki kunifanya. Mimi nishaanza kuwa na mashaka juu ya uume wake au simami. Mume wangu akaniambia mimi sipendi usumbufu, napenda nilale peke yangu, nasikia raha sana. Toka utotoni mimi silali hata na wageni nyumbani, nimezoea kulala peke yangu. Nikamwambia mimi si mke wako, nalala na wewe mume wangu. Yeye akanijibu, kwanza rekebisha kauli yako, neno mimi si mke wako ulitoe, wewe ni mke wangu. Unapaswa useme mimi ni mkeo, alafu ujue sheria ya mke ni kumtii mume. Nimesema sitaki kulala na wewe, kalale chumbani kwako. Haya maisha na maanisha waliishi, haya maisha na maanisha waliishi hata wazazi wangu, baba na anacho chumba chake na mama chumba chake. Sasa nenda chumbani kwako kalale, tuwahi kesho kuamka. Gari linaondoka saa 11:30 alfajiri. Sawa. Nikaona yasiyo ya makubwa, nikaondoka zangu kulala chumba moja. Nikasema nitajua tu, sinaenda Tanzania kwetu, kama sitojua ukweli bora niombe samahani kuliko kukaa kwenye hii ndoa. Hii ndoa bali nikasheshe, si ndoa hii nikasheshe. Maana hakuna mwanamke yote duniani naamini kama kaolewa alafu miezi 4 hajapata tendo la ndoa na wazima wa afya, hakuna aliye anayeumwa sijui, lakini ila naamini hakuna. Basi kesho yake huyo mimi naondoka zangu Kenya, narudi Tanzania. Nipo kwenye Dar Express, nawaza maswali ya mama yangu, nini kinamsumbua? Ndio swala nawaza sasa, siwazi maswala ya mume wangu, kwa nini anifanyi hiyo swala, siwezi tena. Nilipofika Tanzania naenda nyumbani, si mkuti mtu, nasikia wapo hospitali. Naenda hospitali na mkuta baba kajiinamia, machozi yanamtoka. Nilishtuka kwanza, maana mama yangu najua anaumwa sasa, huyu baba yangu kajiinamia, inamaanisha nini? Nikajikaza mpaka kwa baba. Alipo niona akaniambia, mwanangu, maradhi yote ugua, lakini kuchacha usiombe. Nikamwambia baba, mama yangu kachacha ndio ugonjwa gani huo? Akaniambia, mwanangu, sio mama yako, mama yako anaumwa, inatakiwa 700,000. Najiuliza mimi nitatoa wapi? Ndo nimepoteza mke wangu hivi hivi, sina 700,000, sina pa kukopa mwanangu. Ndio maana nasema kuchacha, baba yako nimechacha mimi. Da. Nikamwambia si umuombe baba wa mume wangu, ninyi kabla mjaniozesha kwa mwanaume si ni marafiki nyinyi, sasa umuombe. Baba akanijibu, sura imeumbwa na aya, yeye ndiye anatulisha huyo, ndiye anatustiri mjini na maradhi haya. Anajua yupo kimya, ukiona hivyo pesa ana, bora angekuwa mkewe, afadhali mkewe kasafiri kaenda China, labda umuombe wewe kama baba mkwe wako. Baba akanipa simu nikampigia kumwomba msaada, akaniambia njoo uchukue fasta nyumbani. Basi nikawa naenda, baba akaniambia nakupa simu ya mama ili tuwe tunawasiliana umu, ukipata hiyo pesa iwaishe, mama yako anaumwa sana mwanangu. Nafika kwa baba mkwe, baba mkwe kaweka pesa mezani, ananiambia naomba unisaidie kitu kimoja tu.
Nikupe 700,000 hizi ukamsaidia mama yako, unipe niingize tu, ila simalizi, yani iingie tu natoa, ili uwahi kupeleka. Baba mkwe huyu uwahi kupeleka pesa na tunatumia mpira. Kabla sijamjibu baba mkwe kitu, baba mzazi ananitumia SMS, mwanangu, fanya haraka, kama hiyo pesa ushapata tuokoe uhai wa mama yako. Da, nikavurugwa akili, 700,000 ipo, lakini sharti lake aniingize tu, lakini amalize anipe 700,000 nimwaishe mama awai tiba. Sasa nafanyaje? Mimi nimpe baba mkwe au nimwache mama yangu afe na ugonjwa wake? E bana, itakuwaje katika kipande cha tatu? Je, Tabu atampa baba mkwe ama Tabu ataacha mama yake akufe kwa malazi yake anayopitia? Na baba anasema kama umeshapata pesa kimbia uje tumsaidie mama yako. Alo, tukutane kipande cha tatu, tutakuwa pamoja katika simulizi hii ya Niliozeshwa Mwanaume Jogoo Hawiki. Kumbuka kushare na kusubscribe. Hii ni VamTv Online. Asante.